Kwa majina naitwa Namayani Steven, nimetokea Seliani.
Ehe.
Nina ushuhuda tatu.
Tatu.
Mwaka 2023 mwezi wa 10,
Mwaka 2023 mwezi wa 10.
mwezi wa 10 Ndio.
Ehe.
Ndio nilifahamu kanisa hili.
Ulifahamu hii madhabahu.
Ndio.
Ehe.
Nikaja mwezi wa 10 kwa kumwomba Mungu anipe kazi.
Umuombe Mungu akupe kazi.
Ndio.
Ehe.
Naye akanipa.
Amekupa?
Ndio.
Sumpe Yesu makofi. Sumpe Yesu makofi. Mwaka 2023 Ulikuja, ulikuwa unatafuta kazi.
Ndio. Ndio.
Ulipokuja ukapata kazi.
Ndio.
Mpe Yesu makofi na hata kwako inatokea. Mwambie mwenzako unapokaa kwenye ibada hii anza kujiungamanisha na shuhuda za wenzako. Sogea hivi kidogo. Ehe. Sogea kidogo kwa ajili ya speaker. Ehe. Ehe.
Mwaka 2024.
Nani amekuelekeza mwanzoni kwenye madhabahu?
Wifi yangu.
Wifi yake alikwambiaje?
Aliniambia kuna madhabahu ambayo anaiamini.
Anaiamini yeye.
Ndio.
Ehe.
Ndio akanileta hapa.
Ehe.
Nikafika.
Ulipofika ukapokea kazi.
Ndio.
Baada ya hapo
Mwaka 2024 nikamwomba Mungu anipe mume.
Ehe. Ukamwomba Mungu akupe mume.
Ndio.
Akakupa?
Akanipa.
Yuko wapi? Natamka mwaka huu ni wako, ni wako wa kuchukua chako. Si kama kuna watu wako tayari kuchukua chao mahali hapo. Saidia kumgusa mwenzako, mwaka huu ni mwaka wako. Ndio huyu hapa akakupa mume.
Ndio.
Ehe.
Nilipofika kwenye ndoa kidogo nikaa na changamoto ya kutopata mtoto.
Ehe.
Nikarejea mahali hapa mwezi wa 6 mwaka jana.
Uliteseka muda gani?
Nikaa kama miezi 5 hivi, sijui 6 4.
Upate mtoto.
Ndio.
Ehe.
Nikakumbuka madhabahu hii iliyonitendea.
Ehe.
Nikarudi. Niliporudi ukaniongoza sala ya toba na Mungu akanibariki.
Amina.
Nikakuongoza sala ya toba na Mungu akakubariki.
Ukanitamkia neno
kwamba unakwenda kupokea.
Ndio.
Na ukapokea.
Ndio.
Na ndio unasukuma leo.
Amen.
Baba, hongera sana.
Shukuru.
Hongera sana.
Shukuru.
Na leo umekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ulipokuja unakumbuka siku ile niliwaita hapa? Nikawaambiaje? Nakumbuka? Tena ukuwa na sura inaona sasa hivi nazidi kuwa mwanaume. Nazidi sasa kuwa mwanaume. Mama ana mimba nzuri sana. Kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kusema kwenye umati wa watu, lakini dada huyu alinitafuta kabla na kuna mambo alinieleza, nikamwambia kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nikamwambia na Mungu anaweza. Kwanza sikujua, akaniambia naomba unisaidie maana wewe ndio unaweza. Nikamwambia njoo. Na alipokuja nikamwongoza sala ya toba, nikamwambia Yesu aliyeingia ndani yako anafanya mambo yote. Siku anabeba mimba ananiambia niombee maana kuna kitu sijui tumboni. Umeniambiaje kwanza? Ongea sasa. Uliniambiaje? Kuna nini? Uelewi nini?
Sielewi kwenye tumbo na nilikuwa natokwa na uchafu.
Kwa hiyo hali mbaya.
Ndio.
Nikakwambiaje wewe nenda?
Nenda kapime.
Nenda kapime.
Ndio.
Tayari.
Ndio.
Ulipoenda kupima ndio ukakuta majibu mazuri.
Ndio.
Ukaacha ile mawazo mabaya mabaya.
Ndio.
Na mpaka leo.
Ndio.
Ina miezi mingapi? Usiseme. Nataka tutamke akajifungue salama.
Amina.
Simpe Yesu makofi. Sema Yesu anaweza. Aya, weka mikono yako juu. Nani ametenda haya mwanangu?
Mungu.
Sema Mungu.
Mungu.
Utasahau madhabahu?
Hapana.
Na leo umekuja na kondoo.
Ndio.
Sasa nyie ndio mnajua kumshukuru Mungu. Mnakuja na kilicho hai na Mungu amewarehemu, atawafungulia milango na mtaenda viwango vya baraka.
Amina.
Msiache madhabahu. Mbona una muda mrefu hujaja? Changamoto ya kazi. Awaombee hiyo kazi idumu na Mungu atawapa kazi zenu siku moja. Mtakuwa watu wa tofauti. Baba, unajiandaa kumpokea mtoto gani?
Yeyote Mungu atakayenipatia.
Yeyote tu? Au wa kiume?
Yeyote Mungu atakayenipatia.
Yeyote tu.
Ndio.
Mtoto wake ataitwa nani?
Mungu atanipa jina.
Taja jina lake leo. Anasikia? Wewe unataka mtoto wake aitwe nani?
Akiwa kiume aitwe Derrick.
Akiwa wa kike?
Charity.
Charity.
Ndio.
Maana ya Charity ni nini? Wewe unasubiri mpaka azaliwe ndio umpe jina eh?
Mama ameshampa. Hebu waza na wewe, hilo jina linafaa?